Nasikia oh, Raila Amolo Odinga amekufa, oh, Raila Amolo Odinga mara ako hospitalized, oh, mara Raila Odinga amepelekwa India, oh, mara Raila Odinga. Mimi nataka kusema hivi, wale watu wanasema Raila Odinga amekufa, mimi sina uhakika ya kwamba Raila Amolo Odinga amekufa, lakini mimi niko na mambo mawili hapa hapa. Ndugu zetu hapa, hawa ndugu zetu kutoka Nyanza wamekuwa colonized vibaya sana, na kama Raila Amolo Odinga jinsi wanavyosema, mimi sina uhakika, lakini jinsi watu wanavyosema, hii Nyanza hii, hii Nyanza hii, hii Nyanza hii kure, yani inaenda kubadilika hii Nyanza hii,
Umefanya mpaka mimi niwacha nikuje nitoe.
hii Nyanza hii, hii regime ya ODM inaenda kuisha. Hii kurusha mawe hii itaisha. Mimi nataka kukuhakikishia leo, yule mtu amecolonize ndugu zetu kutoka Nyanza ni Raila Amolo Odinga. Yaani hadi Raila Amolo Odinga amesimama president, sister yake amesimama women rep, youth leader, mtu wa 95 years anajiita youth leader, yeye ni senate. Yaani kwa nyumba moja mko na viongozi watatu. Kwani hii jamii, hii familia, hao mandugu zetu kutoka Nyanza, hamuna mtu yeyote anaweza shikilia hii na nyadhifa ya uongozi. Hadi yani kila saa, kila saa ni familia ya Odinga. Hadi women rep familia ya Odinga, president familia ya Odinga,
East Africa MP Winnie Odinga.
mpaka mtoto wa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, ameenda Yala East African Committee ile Tanzania. Lakini kuna watu wengi pale Nyanza, lakini watu bado wanainamia tu Raila, baba baba baba, wewe ndio sijui nini. Mimi nataka kuwauliza, Raila kwani ndiye alizaa Nyanza? Familia ya Odinga ndiye amezaa Nyanza? Tafadhali watu wa kutoka Nyanza, mkitaka uongozi kwa mzuri na mkitaka manufaa katika uongozi, hii familia ya Odinga muiweke kando. Hapa Kisumu, hapa Kisumu hapa kuna mtu mwingine mkubwa hivi anatoshana kama ndovu, pelekeni yeye nyumbani. Huyu mtu mkubwa akisimama hivi unafikiria watu 30 wanapokuja mara moja, lakini ni mtu mmoja amekula mpaka yani ile chakula ya watu 15 mtu amekula peke yake mpaka yani mwili imemkubali. Uende pale Siaya upate mtu mwingine, yani hata akichukua kalamu andike jina yake hivi, mkono kutetemeka kwa mkono peke yake kumesha andika handwriting nyingine kutoka page ya kwanza mpaka ya mwisho bila kuandika chochote jina yake, ndio mmeweka ati hiyo familia. Kitu ya kwanza iende nyumbani, itoke kwa siasa, ndio siasa ya Nyanza itaonekana. Huyu kijana anaitwa Babu Owino. Mimi sipendi Babu Owino, mimi simpendi, lakini pale Nyanza wacha labda amshikilie. Na babu akitaka maisha yake kuwe mzuri, achane na siasa ya kusimama gavana Nairobi, aende asimame pale Migori ama Kisumu. Utakuja na komandi kubwa kutoka pale Nyanza. Lakini hapa Nairobi ile kitu umejaribu kubwa ni ubunge. Hata 2027 mimi nataka ku advise Babu Owino. Babu Owino hata akikuja 2027 kiti ya ubunge hapa Embakasi, hatumpei ng'o. Sababu gani hatumpei? Enda kwa ofisi ya Babu Owino, kutoka mtu wa kitchen mpaka kwa ofisi juu, wote ni Wajaluo. Sisi tutakuwa tunapigia Wajaluo. Tunataka kiongozi mwenye unaenda kwa ofisi kuna Kiswahili, ndio unapata Mluya ako pale, upate Mkisii ako pale, upate Kikuyu ako pale, upate Mkiria, kila kabila akuwe kwa ofisi.
Kwa hivyo Mr. Wanjala, ndio maana umesema unataka Babu Owino enda simame Nyanza ndo andike Wajaluo, ndo aweke Wajaluo wote.
Mahali wakuja wako na Wajaluo, mahali kuna Wajaluo wengi ndio aende asimame huko.
Ah.
Lakini hapa Nairobi, hapa Nairobi my friend, hapa Nairobi ishachukuliwa na mwenyekiti ako na kio kitu. Tafadhali, hatutaki mapishano.
Nairobi iko occupied. Nairobi iko na mwenyewe. Na ukitaka kujaribu, hatutaki uanguke kitu useme oh, nilijaribia nikaangukia huko juu. Tafadhali. Ukitaka Nairobi ngoja 2047. Lakini saa hii Babu Owino wamemranga number 1 countrywide as a MP. Mahali mimi natoka nimepigia Babu Owino 2017 kura, nikapigia Babu Owino 2022 kura. Akuja atuonyeshe shule ya government hapa Lower Savannah, ndio tuende tukampigie kura. Hospitali yoyote ya serikali ya Babu Owino ametuletea hapa Lower Savannah. Na mimi nataka kuambia hawa watu wana rank Babu Owino number 1. Muache corruption. Muache corruption, mnaenda mnachukua mlungula, mnakuja mnaambia wao ati mna Babu Owino is very ako very smart online politics. But kwa ground Babu Owino is not there. Mimi nataka kuambia wale watu wanapika mshene, oh, Babu Owino will be the governor of Nairobi. Mimi nataka kusema hivi, Babu Owino will be the governor of Kisumu ama Migori, whereby ata employ only Luo land, Luo people. Hapa Nairobi tumechoka na uongozi ati kutoka mtu ana hata kwa chikoni, my friend. Yani hii Embakasi East imebeba kabila moja. Hii Embakasi East imebeba kabila moja. Babu Owino, tulia. Kaa chini, strategize vizuri, uende hapa Migori. Kiti iko faka. Kwanza hata wacha Migori. Kisumu ina Anyang' Nyong'o anaenda nyumbani. Asimami tena, endo kae kwa hiyo kiti ya Anyang' Nyong'o. Hapo wote ukiandika Wajaluo kutoka wapi mpaka chini, we are okay with it. Lakini hapa Nairobi, hadi sasa hii Babu ndio governor wa Nairobi. For example, Babu ndio governor wa Nairobi. Hadi umeingia pale City Hall, kutoka kwa Kate Soja Mjaluo. Kila mahali unapita Mjaluo. Mawaziri 80% Wajaluo. Bwana heri Sakaja amejaribu. Sakaja amejaribu. Unapata Mjaluo ako ndani, Kikuyu ako ndani, Mkisii ako ndani, Mgiriama ako ndani, Mtaita ako. Babu Owino, he will not do that. Wale sisi ndio wapiga kura wa Babu Owino. Wale watu wana support Babu Owino online kwa social media. We are the people who normally vote for Babu Owino. We can tell you the truth.
Embakasi East.
Embakasi East mahali nimesimama, mimi hupiga kura yangu hapa Lower Savannah hapa. Hapa Catholic. Mimi nimepigia Babu mara mbili. Babu akatudanganya. Oh, saa hii wale watu wanalipia rent ni Wajaluo. Kwani hapa Lower Savannah hii Embakasi East ni Wajaluo? Ati kwa ofisi Wajaluo. Wale kulipiwa rent Wajaluo. Wengine tufuate tu kama kondoo. My friend, na mimi nataka kuambia jamii yangu, hii jamii ya Waluya, mumetumiwa kama suruali ya ndani for a long time. It is high time for you people mumachue kisiasa, mumachue kwa kuford, mujue kukufa na ndugu yenu, mujue kukufa na dada yenu. Ndio maana mutatumika na mutatumika na mutaendelea kutumika. Kama hamutachanuka na akili, muone ya kwamba mnatumika kisiasa. My friend, my people from Luhyaland, 2027 muamuke chini. And very soon tunaenda kukuwa na mkutano na King atakuwa hapa. Aonge, kiongozi wetu mchapakazi, baba wa Western. Unajua lazima utoke kwenu ndio utoke nje. Unaanzia kwenu ndio utoke nje. Na baba ameanzia nyumbani. Unaona venye anafuruka nyumbani. Tuko karibu kumkaribisha Nairobi. Na akikuja Nairobi, baba ametoka. Tunajipanga, tunatafuta hall ya kukaribisha baba. Very soon baba will be here. Na si mwingine, Governor King Commando George Natembeya.